Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Naomba nichukue nafasi hii kuwakaribisha ndugu zangu mnaofuatilia kipindi cha Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgali. Karibuni tena katika kipindi cha siku hii ya leo, tuweze kushirikiana pamoja neno la Mungu kwa ajili ya siku hii, na uwepo wa Mungu na neema ya Mungu iweze kuwa pamoja nasi katika kutuhudumia na kukutana maisha yetu katika namna ya kipekee sana kupitia ujumbe wa neno lake la asubuhi ya leo. Mimi ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka Gilgal. Tutasoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 12. Nitasoma mstari wa 5, mstari wa 6 na mstari wa 7, kisha nitaruka nisome mstari wa 13. Jina la Bwana na libarikiwe. Biblia inasema, mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja, mtamtwaa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla. Mstari wa 12 na 13, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Na siku ile itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Tuombe. Baba Mwenyezi, naomba nikushukuru kwa sababu ya asubuhi ya leo na kwa ajili ya neema ambayo Mungu wetu umetupatia. Naomba ujumbe huu wa neno lako uwe na matunda kwa maisha ya kila mtu ambaye alikuwa katika hali ya kuonewa na katika hali ya vita na utumwa wa namna yoyote, katika jina la Yesu. Amen. Nataka kuzungumza kuhusu nguvu ya damu ya Yesu katika vita vya kiroho. Nguvu ya damu ya Yesu katika vita vya kiroho. Damu ya Yesu mara nyingi sana wengi tumeichukulia kama ina kazi moja tu ya kuosha dhambi, na matumizi mengi ambayo watu wengi tunaitumia damu ya Yesu kwayo ni kusafishwa dhambi zetu. Tunapotubu tunasafishwa dhambi zetu, tunasamehewa, tumeokoka. Na kwa hiyo tunaona kama damu ya Yesu imemaliza kazi yake, lakini maandiko yanatuonyesha damu ina kazi nyingi sana zaidi ya hiyo. Na mimi nataka nikuonyeshe katika maneno machache ya asubuhi ya leo jinsi ambavyo unaweza ukamwomba Mungu au ukaita damu ya Yesu katika hali za namna mbalimbali ambazo unaweza kujikuta umo. Wana wa Israeli walikuwa katika hali ya utumwa. Utumwa ule ulidumu miaka mingi sana. Mara tu baada ya kifo cha Yusufu, Biblia inasema kwamba aliinuka Farao asiyemjua Yusufu, na shida ilianzia hapo. Kwa kipindi kinachokaribia miaka 400 kilikuwa kipindi cha mateso. Walikuwa na miaka michache tu tangu aliposhuka Misri Yusufu akiwa mtawala mpaka alipokufa. Hapo walikuwa na raha.
Na miaka hiyo ilikuwa michache sana, lakini sehemu kubwa ya miaka yao ya kuishi Misri ilikuwa ya mateso sana. Mara tu baada ya Yusufu kufa, akainuka Farao. Farao naye aliyekuwa anamjua Yusufu akafa. Basi aliinuka Farao mwingine ambaye hakumjua Yusufu wala umuhimu wa Yusufu katika nchi na mchango wa Yusufu katika ustawi wa nchi. Huyo alianza kutesa wana wa Israeli kwa utumwa mzito sana, mpaka walipomlilia Mungu na Mungu akawahurumia, akatuma Musa. Katika siku hii ambayo ilikuwa ndiyo siku Mungu anawatoa wana wa Israeli, aliwaambia waandae kondoo au mbuzi katika makundi yao siku ya 10 na siku ya 14 jioni wamchinje, baadhi ya damu ya mnyama huyo waipake kwenye vizingiti viwili vya milango na miimo miwili ya milango na kizingiti cha juu. Wakafanya hivyo. Mungu akasema kitakachotokea kwa ile damu. Jambo la kwanza akasema ataipiga Misri, na wakati anaipiga Misri ni damu tu itakayotenganisha maafa, mahali pa maafa na mahali pa usalama, mpaka itakuwa ni damu. Kwa hiyo damu inaweza kukulinda ikakutenga na maafa ya namna yote unapoita damu ya Yesu, unapoomba damu ya Yesu ikufunike, unaweza kuwa salama wakati uko mahali pa hatari sana. Vitu vyote vinavyotokea vina chimbuko katika nguvu za ulimwengu wa roho, na zingine ni nguvu za giza zilizonuia mambo makubwa ya hatari kwa maisha yako, ya hatari kwa masomo yako, ya hatari kwa ajira yako, ya hatari kwa familia yako, ya hatari kwa afya yako, ya hatari kwa uchumi wako, hatari kwa fedha zako. Nguvu za giza, hila za yule mwovu. Lakini ukiita damu ya Yesu ikafunika masomo yako, ikafunika fedha zako, ikafunika mwili wako, afya yako, ikafunika kazi yako, ikakufunika wewe mwenyewe utokapo na uingiapo. Chochote kinachofanya kazi katika ulimwengu wa roho kitakuona kwamba hustahili kabisa kikuguse, kwa sababu nguvu ya damu ni nguvu kubwa sana ya kutisha, ambayo nguvu za giza na waovu wote wanaiogopa damu ya Yesu. Ndani ya damu ya Yesu unaweza ukaponywa, unaweza ukabarikiwa, unaweza ukashindiwa vita, unaweza ukaokolewa na mabaya. Damu ya Yesu. Kwa nini? Kuna jambo la pili Mungu alizungumza. Alisema, nitahukumu miungu ya Misri. Kilichokuwa kinatesa watu si tu kwamba ni Farao asiyemjua Yusufu, ni nguvu ya kiroho iliyokuwa inamtawala, ni miungu ya kiroho aliyokuwa akiabudu na kuitegemea. Ilikuwa kinyume kabisa na uzao mtakatifu wa maagano ya kimungu. Narudia, nguvu ya ulimwengu wa roho ambayo Farao yule alikuwa amesimamia na kusimamishia utawala wake, ambayo ndiyo iliyosimamisha na kuitegemeza enzi yake ya wakati huo, ilikuwa iko kinyume na uzao wa maagano matakatifu. Yaani wana wa Israeli walikuwa ni uzao unaotokana na wazee walioishi na kupokea maagano matakatifu ya Mungu. Na kwa hiyo walikuwa ni uzao mteule kwa sababu ya yale maagano matakatifu ambayo Mungu amefanya na baba zao. Watu wale muda wote, miungu miovu katika ulimwengu wa roho ilitamani kuwafutilia mbali, ilitamani iwaue kabisa, iwafutilie mbali. Na kwa hiyo miungu ile iliamsha hasira kali sana ndani ya Farao dhidi ya wana wa Israeli. Hasira kali na chuki kali ndani ya Farao dhidi ya wana wa Israeli. Kwa ulikuwa ni utashi wa Farao kwa sababu ya roho za miungu miovu ambazo ufalme wake umejengwa juu yake na kusimamia. Ilikuwa ni lazima miungu ile isimpe ruhusa kwa namna yote ile, wala kutia ndani yake chembe yoyote ya upendo na huruma juu ya wana wa maagano, yani wana wa Israeli. Walitamani walifute agano kabisa la kimungu duniani lisiwepo. Hiyo haikuwa kazi ya Farao, ilikuwa kazi ya miungu ya Misri. Na kwa sababu hiyo alifanya kilichowezekana uzao ule ufe. Aliua watoto wa kiume kwa kipindi fulani kwa kuwatupa mtoni, mto wa Nile. Baadaye akaona haisaidii, hawaishi, akaamua basi bora wawe watumwa, wateseke, wafe kwa kazi nzito na mateso ya kila siku. Wakateswa sana, mateso makubwa, lakini walizidi kuongezeka mpaka ile siku Musa anawachukua kutoka Misri. Walikuwepo wanaume 600,000, wasiopungua 600,000. Japokuwa wanaume wamepitia wakati mgumu wa kuuawa kwa wingi sana, ili uzao wa wana wa Israeli wa maagano matakatifu ukomeshwe, wakiuawa sana sana kwa mateso na kwa njia tofauti tofauti katika Misri kwa kipindi hicho, lakini bado mpaka siku wanaondoka Misri walikuwepo wanaume wasiopungua 600,000, na Mungu aliwahifadhi. Na siku ya maangamizo makuu ya watu wa Misri, Mungu alisema, ninyi nitawaweka salama kwa damu. Miungu ya Misri haitakuwa na nguvu kabisa juu yenu, kwa sababu kwa nguvu ya damu nitaihukumu. Damu ina nguvu sana ya kuhukumu roho zinazokuonea katika ulimwengu wa roho. Damu ina nguvu sana ya kupindua viti vya enzi vya falme zinazokuonea katika ulimwengu wa roho, zinazoonea maisha yako, zinazoonea kazi yako, zinazoonea uchumi wako, zinazoonea kila kinachokuhusu, yakiwemo masomo yako, na vitu mbalimbali kwa kadri unavyoweza kuorodhesha mazingira ya maisha yako. Damu ina nguvu ya kuleta hukumu, ya kuita uwezo wa Mungu kutoka juu. Kwa nguvu ya damu ya Yesu ikahukumiwa miungu yote na viti vya enzi vyote vya ulimwengu wa roho, enzi na mamlaka zote zikapinduliwa na kuangushwa kwa sababu ya damu. Kwa hiyo ninaomba asubuhi ya leo nikuonyeshe nguvu hiyo ya damu katika ulimwengu wa roho, damu ya Yesu katika vita vyote, na si katika vita tu, na katika baraka unazostahili kupokea. Maana baada ya damu hiyo na nguvu ya kuhukumiwa kwa miungu, ndiyo Farao kwa mara ya kwanza akatamka, nimewaachilia, siwamudu tena. Kilichofanya Farao aseme siwawezi tena, na Wamisri wote wakasema waondoke haraka, hatuna uwezo wa kuwatesa tena, ni damu. Wakasema tumekwisha, tumekwisha kufa sote, wache waende hao. Farao akasema nendeni, chukueni kila mlicho nacho, nendeni nacho, watoto wenu, kondoo zenu, ng'ombe zenu, wake zenu, vyote mlivyo navyo, nendeni navyo, sina kitu na ninyi tena. Ilikuwa ni damu. Wengine wakasema kabla mjaondoka, chukueni fedha, chukueni nguo za kutosha, chukueni dhahabu, chukueni utajiri wa kila namna. Damu inaweza ikakufungulia milango ya baraka hata mahali ambapo ulisema hapa hapawezekani. Shetani ndipo alipokuwa amekalia, hapo atanyanyuka na utachukua baraka zako kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo thamini damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu zaidi ya kufuta dhambi. Wengi tumechukulia damu ya Yesu shughuli yake ni moja tu ya kufuta dhambi, lakini damu ya Yesu inafuta dhambi. Damu ya Yesu inaponya. Damu ya Yesu inaangusha viti vya enzi vya adui. Damu ya Yesu ni mlango wa baraka. Damu ya Yesu ni kila kitu. Mungu atupe neema ya kupanua wigo wa kuiita na kuitumia damu ya Yesu katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu, na Mungu wa mbinguni awabariki katika siku ya leo. Amen. Amen. Baba, naomba niite damu yako juu ya wote ambao wana haja nawe, juu ya siku ya leo, juu ya afya zetu, juu ya uzima wetu, juu ya kila kinachotugusa, juu ya maeneo yetu ya kazi, juu ya afya zetu, juu ya vita vyetu, juu ya maadui walioinuka juu yetu. Niite damu katika jina la Yesu, na kila mmoja wa wateule wako akawe salama kama wafanya wana wa Israeli kuwa salama, katika jina la Yesu. Amen.